Bwana Yusuf Juma, habari asubuhi.
Bwana Gidi, nzuri sana.
It's been long since we talked.
Tumeonana tu kwa Corridors of Power. Hizi zetu zinaitwa Corridors of what?
Eating. Inaonekana leo siku ya Valentine's umeamua kuongea na sisi.
Hapana, si hivyo Gidi. Kuna utafiti ambao umekuwa unafanywa na vijana wangu huko mitaani huko kwa za mitandao, wanafanya uandishi. So wakaniambia Juma, leo kama kwa sababu ni Valentine, kuna watu wanafanya makosa mengi hiyo siku na ni 24 hours, lakini zina pressure kabisa. So itakuwa vizuri kama utadokezea kina Gidi vitu kidogo, waeleze watu vitu ambavyo vya kuepuka na kufanya. Kumbe apparently Bwana Gidi, kuna sheria ambazo zinafaa ziongoze kusherekewa kwa Valentine.
Kuna sheria.
Yes. Number one, kuna mistakes ambazo watu wengi especially wanaume hufanya. Inasemekana kwamba hufai kuahidi ama kupropose on Valentine.
Ah.
Kwa sababu number one, huenda uamuzi huo umechochewa na euphoria. Naam.
Ah.
So apparently
Kwa hivyo hufai kupropose on Valentine's Day.
you should never do that. Na ukifanya on Valentine Day, iwe ni kitu ulipanga kuanzia mwaka uanze, kwamba I want to propose to my lady na nataka kufanya on Valentine.
Okay. Isikuwa tu unaruka tu unasema, hey, leo ni opportunity.
Ati kwa sababu umeona kwenye television kuna mtu anapropose, unafanya hivyo.
Baby, will you marry me?
Na akikataa. Yeah. Number two, on Valentine Day ndio siku unafaa kuonyesha ama kustate intention iwapo kweli unataka kusalia na huyo mwanadada ama mwanamume kwa muda mrefu. Hiyo ni siku ya kuevaluate, wanasema ati to chat and state your relationship goals. Yes. Kwamba hii siku si ya kununua tu vizawadi na kuambiana mnapendana, kwa sababu kama mnapendana mnafaa kuambiana kila siku. Lakini hii ni siku ya kueleza mnataka nini, maazimio yenu katika uhusiano ni yapi. Naam. Number 3, unafaa uwe careful kuhusu mtu ambaye unamtreat for Valentine. Unaambiwa hapa kuna watu wanafanya mistake, unachukua ua ama zawadi unampelekea mtu ambaye tayari ameolewa, ameoa ama amechukuliwa. Because that might send a wrong message kwa yule partner wake. Because hawezi kujua unampelekea kama kumappreciate ama unampenda ama vitu kama hivyo.
Yaani nia yako haezi elewa.
Hawezi kuelewa. Kitu kingine ni do not overspend. And also do not compromise.
Ah. In fact, hapo kwa overspend, wacha nikueleze kisa kimoja ambayo ilitokea kwa haraka haraka tu.
Naam.
Unakumbuka jamaa moja ambaye alikuwa anaitwa sijui alikuwa anaitwa nani yule jamaa?
Ogola.
No, sio huyo.
Cheruiyot.
Kuna Cheruiyot.
Oh, Cheruiyot.
Yes.
Huyo jamaa 9 years ago
Yes.
Naam.
alichukua helikopta. Akaweka maua kwa helikopta. Akanapelekea mpenzi wake hapa jijini Nairobi.
Naam.
Do you know, miaka 9 baadaye kumbe waliachana na huyo msichana.
Waliachana?
Waliachana. Sasa hivi ameoa msichana mwingine.
The helicopter cost 140K.
My friend.
Helicopter ili cost 140,000 Kenya shillings. Can you imagine?
Sasa hiyo ni overspending ama nini?
Hiyo ni overspending.
Wewe unajua hiyo maua ilikuwa less than that delivery.
Of course. Maua si ni shilingi 1,000 ama 500.
No, anaweza kuwa alichukua hata maua ya 10,000. Alafu helicopter umelipa 140.
140,000.
Yes.
Na watu wa bodaboda wako hapa.
Imagine.
Pesa nyingi sana.
Endelea Bwana Yusuf.
Unaambiwa pia do not buy a last minute gift.
Oh, usinunue zawadi dakika za mwisho mwisho.
Wewe umekuwa na siku nzima Gidi, kama mimi na wewe tuko hapa kazi. Alafu tunamaliza kazi saa 4 tuseme. Wewe unangoja mpaka inafika saa 12 jioni ama usiku ndio unakimbia kununua gift. Uwezekano wa wewe kununua the wrong gift uko juu kwa sababu unaharakisha. Naam. Then do not go for a typical gift. Na najua utaona mitaani kila mtu naua chocolate na nini. Sasa wewe, how will it be special kama zawadi ambayo mpenzi wako anayo tayari watu wengine 80 wanayo? So fikiria kitu kingine, wanasema you can write a love letter, a note, vitu kama hivyo. Number 3, epuka pombe because siku ya Valentine uende kamgeuza mwenzako kukubeba.
Kakuwa mzigo.
Inafaa ikuwe story ya jinsi mlivyosherehekea na sio jinsi alivyokukwamua kutoka kilabu.
Kwa hivyo leo usikunywe pombe. Okay.
Iwapo umekuwa dumped ama umefurushwa na mpenzi wako, usifanye masihara ama kuwakejeli wenzako ambao wanaonyeshana mapenzi siku ya Valentine. Usitumie Facebook kama mitandao ya kijamii kuonyesha machungu yako, especially if you are single. Na vile vile huu ni wakati wa kuepuka kuzungumza ama kumpigia simu yule mpenzi mliachana, ex wako. Apparently naambiwa wanadada wana hiyo tabia Siku ya Valentine anaanza kukumbuka nilikuwa girlfriend wa Bwana Gidi. Anaanza kukutumia ujumbe.
Kuna hata wale unajua leo wengi watakuwa na weka picha za wapenzi wao.
Naam.
Unaona labda Ghost Mulee ameweka mpenzi wake pale kwa picha, ama labda mtu mwingine ameweka mpenzi wake kwa picha pale kwenye mitandao.
Yes.
Alafu wewe unakuja pale una comment at small world.
Ukimaanisha mimi.
Sijui, unaandika tu small world.
Kwa hivyo kuna vituko leo.
Kwa hivyo hayo yote tuache. Tukimalizia ya mwisho.
Ya mwisho, hufai kujilinganisha na zawadi ambayo unaletewa. Wanasema zawadi ya Valentine ni dhihirisho la penzi, lakini sio kadirio la thamani yako. So kama unapatiwa zawadi ya ua la plastiki, haimaanishi kwamba mpenzi wako afikiri wewe ni kama plastiki.
Kubali tu.
Kubali hiyo zawadi.
Okay.
Nashukuruni bana.
Asante sana Bwana Yusuf, asante sana.